Yes, I. Mambo ni vipi brothers and sisters and wote ambao mmechill right now mnasikiliza ama mnatazama Lokoma TV online. Yes, you better subscribe uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zina come up, zina come across. My name is Wiz Snadi Jr. Nitafute hivyo Instagram. Behind the camera yuko mwanangu Baba Paroko Belege himself. Leo tumekuja kipande cha Salasala na kikubwa ni kwamba tumemvamia mshikaji wetu Lukateza Lukawis au vipi bana, anamuita Lukamba pia, ambaye yeye ni official photographer wa Diamond Platnumz, lakini huyu jamaa ana talent ama vipaji vingi sana. This time around ni new artist in town, ni msanii mpya. Tunafahamu kwamba ameachia ngoma yake na Mr LG. Hicho ndo kikubwa ambacho tumekifuata hapa, lakini pia mastori mengi tutashare na Lukamba hapa hapa nyumbani kwake kipande cha Salasala. So cha msingi get chillax mpaka time ambapo nitakuwa nakwambia bye bye, ama mpaka time ambapo nitakuwa nimemaliza interview na Lukamba. Relax. Lukamba, mambo vipi mzee?
Hey, bwana poa, ni aje mzee?
Fresh kama kaa.
Fresh kabisa.
Hongera sana, maisha mazuri, all Gucci, yani tumeenjoy kufika kwako.
Kinyamwezi mzee wangu, si unajua tunapambana, watoto wa kimaskini bwana, tunajitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, si unajua?
Sanaa inalipa sana eh?
Hey, inalipa ukiwa unafanya kazi kwa bidii na ukiwa unajituma, una save na ukiwa unapenda kama unajua kuna wale mtu unakuwa unapenda tu kuishi maisha fulani ile unapambana, haimaanishi ukiishi maisha fulani kwamba una hela sana na unajibana bana nini kidogo, unakaa at least sehemu ambayo hata mtu akija nini ana enjoy enjoy nini, hata ukitaka kule kuna bembea bembea nini unabembea nini una
Ndoto ya kuishi maisha haya ilikuwa ni yani, huu ni muda mwafaka au unafikiri imewahi kutokana na juhudi zako za kazi?
Muda mwafaka bro, mimi nimepigika mzee. Usijua, unajua kuna watu wakikaga naona kabisa kama dogo ile dogo ni ametoka toka kama zali zali la mtende. Ah, so kweli yani mzee, nimepigika sana, nimepambana sana mzee wangu, so naona kama ni Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga kwamba muda sahihi kwamba bwana, sasa kijana wangu Lukawisi na wewe sasa enjoy yeah. Kama hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kidogo chetu yeah.
Okay, tunaona sasa hivi umeamua kuingia kwenye music bana. Tukaona labda ni kwa sababu ya kufanya kazi na Diamond, umeona mafanikio yake ni makubwa na tukaamini kwamba muziki unalipa sasa, na ukaamua kuingia kwenye game.
Mziki nimeanza kufanya ni kitambo sana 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 sana. Before nilikuwa ni producer mziki, nagonga mabiti vibaya mno bro. Nilikuwa nagonga sana mabiti sana, FL nagonga sana kipindi hicho ndo ilikuwa cranking imeingia, yani cranking ndo ilikuwa iko kwenye soko sana kuliko mziki wowote, kama unakumbuka enzi za kina Quick Cracker. Wote kipindi na Real na Real kipindi anaanza mimi nilikuwa tayari na gonga mabiti. Na mwanangu mmoja alikuwa anaitwa Jaco Fire, nafikiri na Real anamjua huyo mtu. So wale watu wale washikaji zangu wa zamani wote wananijua ni unaona, tukawa tunaimba zamani. Mimi nilikuwa naitwa Gash B yani. Hey, Ash B, Ash Bomba, Ash whatever man, majina kibao AKA nyingi. Sasa hivyoenda nikaona mziki huu mpaka uje utoboe huku. Nisingetoboa kwa kweli kwa kipindi kile. Kwa hiyo nikaamua niingie kwenye upande wa filamu. Nikaingia kwenye filamu na yenyewe kipindi hicho tena ikawa tena yani kupata nafasi yani hivi yani sasa kipindi kile ukiwa unaonekana kidogo na kamuonekano kidogo ndio yani upewi kabisa. Na unaonekana kama ukipewa nafasi utakuja kuwapanda watu kichwani.
Yeah, sure.
Kwa ngumu ngumu sana. Ukiwa na muonekano wa fulani fulani unawekwa getini. Sasa mtu akikuweka getini anaona unajua.
Yeah, sure.
Basi bwana filamu tena ikawa ni ngumu. Ikabidi nirudi kwenye upande wa kamera. Nikarudi kwenye kamera, alhamdulillah ndo nikakutanaga na Simba sasa. Ndo nikatokea huko, ndo nilitokea kwenye kamera. Kwa nikasema ikifika time, na hata nilipotokea kwenye kamera, lakini nikasema ikifikaga time ambayo mimi nitaamua kufanya mziki, nitafanyaga, lakini kila kitu unakipa gap kwanza. Kwa nikapambana kwanza na kamera, nilipopambana alhamdulillah kamera ikanifanya nikawa sehemu fulani, so ni muda mwafaka na kufanya vitu vingine vikaendelea. Yeah.
Kwa tuseme kwamba kwa kamera imetosha sasa, tunaingia kwenye vitu vingine.
Ah, no. Kamera ni kazi yangu. Yani ni kazi yangu na soon as possible nafungua kampuni na yani nita introduce kampuni tayari nishafungua ambayo nitaajiri vijana wenzangu ambao wako mtaani, ambao hawako mtaani, tunahangaika sina, unajua kuna harusi kila siku watu wanaoana kwenye weekend, kuna documentary, kuna vitu kibao. So anaweza kama mimi niko Na mchongo da, kuna mwingine kuna Dodoma, kuna Arusha, natuma vijana tu bwana, Lukamba team wako Dodoma, Lukamba team. Ile namna tu ya kugawa fursa kwa vijana. Siwezi kuacha kazi yangu ambayo imenipa leo thamani kusema kwamba sasa Lukamba ameamua kuwa mwanamuziki basi kazi yake yeye haifanya. Hapana, sisi kazi yetu haiko hivyo. Yaani mimi vitu ni vingi, kuna film, ma documentary, ma series, manini. Nasimama nasimamia kazi zangu zinaenda vizuri, huku nafanya mambo kwa sababu muziki huwezi kusema kwa unafanya kwanza juu. Yaani full time, kuna mambo mengine lazima yaendelee.
Okay, the whole stories hiyo ambayo umetupa hapa, walikuwa unashika kamera ukajitafuta kwenye music as a producer na nini, na mpaka sasa hivi umeamua kurudi tena kwenye game. Diamond alikuwa anafahamu hivyo vyote na pengine alijua siku moja Lukamba ataingia studio na atarekodi ngoma.
Unajua nikufundishe kitu, labda niwafundishe na baadhi ya watu vitu. Unajua unapoenda, kwa mfano mimi nitolee mfano Sanya. Sanya yule ni kijana wangu sana. Sanya wakati anaanza kuja Wasafi pale, mimi ndo nilimpokea.
Anasemaga.
Na mimi ndo mtu wa kwanza alikuja akaniambia, bro unajua mimi natangaza sio hivi na hivi. Nikamwambia sikiliza Sanya, wewe nimekupitisha kwenye swala la editing. Editing ni mzuri sana yule jamaa. Nikamwambia nimekupitisha kwenye editing. Sikiliza, komaa kwanza kwenye kuedit. Ukishatengeneza base kwenye kuedit, utaenda huko sasa unapotaka wewe kwenye utangazaji. Na wewe una kipindi tu hii hivi ni kweli ujue mimi na Sanya ndo tumeanzisha ujue.
Yeah, sure.
Sema sijai kusimamaga sehemu yote nikasemaga na wewe sina, mimi ndo nilikuwa tume produce mimi na Sanya. Lakini nilipoenda nikamsikiza mdogo wangu, unapenda sana kutangaza. So mimi kutangaza sio passion yangu, naelewa, sio kitu ambacho nakipenda, umeelewa? So nitakupotezea time au utapoteza time. Sikiza. Siku moja nikamfuata Simba juu, nikamwambia Simba, kuna dogo hatari sana na kipindi kikali sana. Nikaja nikamuonyesha, akamwambia bwana iko hapa. Nikamwambia rekodi kila kitu nini na nini viweke. So alivyokuja Simba akasema oh, kikali sana, ongeza hii, ongeza hii, ongeza hii, ongeza hii. Kweli kipindi paka leo kipo.
Kikali na
Kwa hiyo kila kitu ambacho kwenye maisha kuna muda mwafaka wa kukifanya kitu. Huwezi kufika tu sehemu ya kwanza unajifanya una vipaji 150, watu watakakukataa. Kwa hiyo jifanye tu mjinga ni. Anza tu na kitu fulani. Unaenda, anza kitu fulani. Mimi kuna watu nikiwaambia mimi na blue belt ya karate, watu watakataa. Lakini hawajai kuniona, lakini wanaonijua zamani huko before wanajua kabisa ni hivi na hivi. So naanza kuwaletea taratibu taratibu kwamba Lukamba ni mtu gani, Lukamba anafanya nini, Lukamba so kwamba eti ana mambo mengi, ni kwamba uwezo wangu na akili yangu unaweza kuniruhusu kufanya mambo mengi. So nikifanya ni mimi, ukishindwa ni wewe.
Okay, speaking of karate, tumeona kuna video kadhaa ambazo tuliwahi kuziona ukiwa nje ya nchi na Diamond, afu mabodyguard kama wakakuzingua hivi. Kama mara mbili hivi imeshatokea hiyo. Nilitegemea kwa mimi nafahamu kwamba unayo hiyo blue belt na nini. Nilitegemea utaishow kidogo pale Lukamba.
Aha, sasa hamna, ndo tunakuja pale discipline, lazima uwe na discipline. Pale tumeenda kufanya show, sio kuharibu show. Oh, watu wameenda pale, msanii ana show yake, watu wamemleta pale kwa pesa nyingi. Eti wewe kwa sababu tunajua karate ndio unataka kuharibu show ya watu. Inakuwa ni upumbavu sasa. Unaonekana eti ya, ya, inakuwa ni ujinga ile. Kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo na respect afu ni security afu ni wengi sometimes unajua, afu mimi nimebeba vifaa vya gharama, kwa hiyo wengi wanapokutaiti wanafanyaje? Changamoto za kazi bro, unajua unatulia, una calm down. Pale
So far ikifika engo gani hautaweza kuvumilia?
anapoona sasa mtu amefikia too much, sasa kama vile anakuattack sasa, kama anataka kukuzuru pale sasa ndo tutajuana sasa. Pale ndo tutajuana sasa, pale ndo tuta apply, tutajua kama ni magaidi au kitu gani. Naambia maana unaonaga watu wana chokochoko fulani hivi, mkionaga mtu tu amepoa zake club unataka kujifanya kama unataka kumkanyaga fulani, mradi tu. So be careful, lakini sasa hivi na ulinzi mwingi sana, so watembea na mabodyguard kama 50 hivi.
Speaking of family, tunaona family nzima ya WCB, Diamond Platnumz, akina Zuchu, Mama Dangote wote wame support kile ambacho umekifanya. Hii umeipokeaje?
Nimeipokea vizuri kwa sababu mimi ni familia yao. Familia yao. Ukiangalia hata Zuchu mwenyewe wakati anatoka, mimi ndo nilikuwa namshoot sana. Namshoot sana, anakumbuka yeye mwenyewe. Mshoot sana, akina Lava Lava wote, akina Mbosso, akina nani wote wamepita mikononi mwangu. Yaani lazima wao wawe na shukrani, lazima wasupport na wengine wengi tu. Kwa hiyo lazima wakumbuke fadhila. Umeona mama yetu pale, ukimwona mama yetu anajua kabisa sisi ni wanaye, tunapambana, tupo na mwanaye, tuna kwenye shida na raha tupo naye, tunafanya kazi. Kwa hiyo lazima anapoona kwamba mimi movement yangu yoyote ya maendeleo lazima ni support, ni kwa sababu ni mwanaye. Ni family, sisi ni familia, ni lazima tusapotiane.
Na hii haina uhusiano wowote na kutoa ngoma na wewe kujiachia ama kutoka WCB.
Hapana, mi bado niko Wasafi na sijaandika sehemu yoyote kwamba nimetoka Wasafi na naendelea kufanya kazi Wasafi na nafanya vitu vingine. So ni uhuru tu pale. Mbona Millard Ayo ana Millard Ayo na anafanya kazi Clouds. Yeah. Si anafanya vizuri. Na ushawahi kuona Clouds imemwambia sijui una mambo mengi sana unaenda kufanya kitu ambacho tunafanya sisi. Wamemwacha afanye mambo yake, na afanye mambo yake na bado still kwenye kipindi kama cha Clouds atatokea, atafanya yeye na huko anaendelea Millard Ayo wenzake. So huo ni mfano.
So far tumeiona hiyo kwa Q-Boy, yeye alitoka WCB na inasemekana ni kwa sababu alikuwa anajihusisha na music. Hii pengine ikatufanya mpaka tukutafute tuona labda pengine inaweza ikawa ni chanzo cha wewe kujiachia ama kutoka WCB.
Mimi nafikiri Q-Boy ana mambo yake binafsi. So sikupenda sana kumuongelea sana kwa sababu kusema kwamba nimsemee kama nimekuwa kama msemaji wa Q-Boy, lakini Q-Boy ana mambo yake na naye alikuwa anapambania ndoto zake, mziki wake. So Mwenyezi Mungu amjalie anaendelee kupambana, lakini yeye mwenyewe Q-Boy na Diamond wanajua sababu yao maalum kwa nini walifikia hatua wakagombana ya.
Okay. Yeah, ikatokea labda let's say Mange Kimambi ameelewa kitu ulichokifanya kwenye upande wa music na akataka labda kusupport kwa namna moja ama nyingine, kuwa timu au kuwa nini. Hii unaipokea vipi na utamwambia vipi?
Kazi yetu sisi ni kusilimisha watu ambao walikuwa magaidi, unajua kama atasilimu sisi tunamrekebisha, tunamkaribisha sana. Uongo meneja? Aje tu kwenye timu yetu vizuri, yani baridi tu, si cool. Aje tu. Sema tu anabidi sasa sija akatuletea akwende bana, naye hatutaki bana.
Au tumegairi hatutaki tena?
Tumegairi hatutaki bana, serikali yaongee nayo vizuri bana, sio kutufilisi mali zetu baadaye tuna mavogi hapa kutuletea bibi mmoja anakuja kutuambia tutaki bana. Aende zake.
Bwana, kama hongera sana kwa kazi na of course tumeingia sasa rasmi kwenye music, right? Tutegemee mawe after mawe ama kila baada ya muda gani, na pengine labda kuna mpango wa album, EP?
Baada ya wiki mbili, baada ya goma kwanza likishaondoka, baada ya wiki mbili yani kuanzia nao tunapiga chupa moja hivi bovu sana. Goma lingine yani. Baada ya hilo goma nafikiri tutawapa EP manager. Nafikiri EP. Nafikiri hapo ndo sasa utajua. Kwanza ile goma linalokuja ndo mtajua kama sasa hivi tumeweka hapa tunajua sasa na hapa pili afu ndo mtajua kama Lukawise ni nani yani. Si ni international tu.
Okay.
Hey.
Na kuna mpango pia kuendelea kufanya collab na wasanii ambao kwa Wasafi.
Wasafi tafanya na out of Wasafi tafanya.
Alright.
Yeah.
Sasa uko wapi? Hujamuona?
Yeah, yuko ndani amelala.
Au sio? Cha mwisho cha kuongea na wana Lokoma.
Bwana wana Lokoma bana, napenda sana. Ni supportini guys. Audio yangu imetoka inaitwa Maboya featuring Mr. G. So inapatikana all digital platform, Boomplay, Audiomack, Spotify, popote pale, TikTok, wapi, yani vurugu, yani ukiingia tu ukisearch Lukamba Maboya iko pale juu yani kama upepo. So tusupport na sisi tuweze kufikia level fulani kama wenzetu ili tuwakilishe taifa letu. Thank you.
Thank you for your time, bro.
Yeah, thank you so much.